Dulla, lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumziwa sana mitandaoni kwa sababu ya mapenzi. Penzi lako linazungumziwa sana, Mange Kimambi na nini. Kwanza nataka kujua ile Insta story ulioandika kwamba maex zako waache kutuma watu wamtukane mke wako kwa sababu unapata kazi ya kumbembeleza, hajazoea heka heka. Hii ilikuwa na maana gani bana?
Maanake ni hiyo, watu wanatukanwa, mtu anatukanwa kweli, afu sio mtu wa heka heka mitandaoni, sio mtu wa kupenda kujibizana, yani hajazoea kuona anatukanwa tukana, kwa hiyo ile inanipa mimi wakati mgumu. Na ni
Hivi kwa nini asituambie yeye mwenyewe? Sio hapa kama heka heka anaziweza au haziwezi?
Zaizungumze neno. Neno lolote lile.
Wewe msanii bana.
Hata tusalimie mashabiki zako ambao tunakupenda, tunakuappreciate kutokana na kazi zako nzuri ambazo unazifanya.
Hi.
Ni kitu gani ambacho nakipenda kwa Dulla Makabila?
He's so good. Yuko charming, anajali, anacare, ananipenda, ananisikiliza.
Okay, sawa. Mimi nataka nikuulize hili kuhusiana na Mange. Mange alikuposti wewe, alafu akaposti mpige picha wa Jux, lakini pia akamposti Bwana Dulla hapa. Kwenye hili kuna ukweli gani kwamba ulikuwa una date na yule alafu ukaachana naye ukarudi kwa huyu?
Bingo Classic.
Sitaki kumuongelea.
Unataka kumuongelea. Dulla, ulipopokea comment za design ile kwamba mwanamke wako alikuwa na date na mtu mwingine ikiwa wewe una date naye, ilikuwa ulipokeaje kwanza?
Yeye hahitaji kumuongelea, hata mimi siwezi kumuongelea. Ieleweke tu kwamba Dulla sasa hivi yupo na Maira, Maira yupo na Dulla, basi.
Basi tunataka kujua hiyo kitu ambacho alitukanwa Maira na maex mpaka akasema yo hizi heka heka siziwezi, tutakuja
Ndoa.
Vitu ni vingi, yani ukipita kwenye page utaona watu wengi wanamtukana mbona.
kuachana.
Yani hata mimi nilivyopost, bao mimi ndo nina kiranga. Mimi nilipoanza kuposti watu wakaja kwenye page yao walitukana sana, lakini mimi sinajua kuna nini bwana kubishana nao. Yeye hawezi mambo hayo.
Kuna mmoja ya marafiki zako sana wa karibu aliposti kitu kimoja akasema, mbona wewe ndio unaishoboka sana kumposti, alafu shemeji hatuone kiposti chochote.
Ndio maana yeye aliposti.
Ndio maana naye aliposti.
Aliposti na watu waone kabisa kwamba okay, kumbe ile penzi limebalance.
Ni kweli ulikuwa unamkataza asiposti kama vile ile comment inavyosema, ama ni yeye tu alikuwa hayuko willing kuposti mahusiano yenu?
Yani narudia tena, sio maisha yake hayo.
Okay.
Kwa watu mnamjua huyu, nadhani muda mrefu anafanya hii tasnia, lakini sio mtu fulani wa mitandao sana au kuhekaheka za mitandaoni, anaga mambo.
Sawa, sisi mawifi sasa. Wifi, tunaomba tukuulize kitu. Mapenzi ya sasa hivi na ya yule mwanaume ambaye aliwahi kuwa baba mtoto wako yule aliyeenda. Sorry kwa kukumbusha kitu ambacho kilipita kwenye maisha yako. Kuna utofauti gani kati ya watu hao wawili?
Na enjoy sana sasa hivi.
Okay.
Napendwa sana.
Dulla sio mtu wa kukupiga kama yule. Akikupiga siku tumfanye nini? Dulla tulia basi. Mbona kama unatuziba? Akikupiga tumfanye nini? Sisi madada sasa.
Muulize kwanza anaweza kunipiga.
Unaweza kumpiga?
Mimi ndo napigwa.
Sholo Mwamba anasema kwamba yeye anaweza akachukua crown ya kuwa mtu ambaye anaipeleka Singeli International. Unakubaliana na hili?
Mimi nakubaliana nalo. Sholo Mwamba bwana msanii mzuri na ni msanii mkubwa pia. Na ni mmoja wa wasanii ambao wametuinspire hata sisi. Unajua mimi kwenye Singeli sikuanza mimi kuwa wa kwanza. Walianza kina Msaga Sumu, kina Sholo Mwamba, sisi tukaja tukapata nafasi. Kwa hiyo leo hii mimi unaponitajia Sholo Mwamba, mimi naona ni sawa. Sholo ni brother na mheshimu na ameniinspire mimi, kaanza kunipa mic mtaani. Sina anayenijua, yani nafanya show silipi hata 10,000. Umeona? Kwa hiyo ni sawa tu.
Ni sawa kumuita pia king wa Singeli?
Hapo ndo kwenye utata.
Kwa nini?
Hapo we.
Kwa king ni nani?
Niache kidogo.
Pia Dulla, tumeona nani Meja Kunta amejitoa kwenye tuzo za TMA.
Ongeza sauti.
Yeah.
Wewe kama msanii wa Singeli pia una kipi cha kumshauri Meja Kunta kujitoa kwenye tuzo za TMA?
Cha kumshauri kiukweli siwezi kumshauri. Sawa, siwezi kumshauri kwa sababu hata ushauri wangu kwa mzuri hawezi kuufuata. Tusiongopeane.
Kwa nini?
Ila cha msingi tu kwamba kama yeye ameamua kujitoa, sawa, wapo wanaopambania. Unajua mtu mwenye uchungu na mziki wake hawezi kujitoa. Singeli kwa ilikotokea mpaka leo tunapata nafasi ya kuingia kwenye kategori za tuzo, afu mtu anajitoa. Yaani mimi binafsi yangu siwezi kufurahia kitendo kama hiko. Ila kama kwa yeye ameona ni sawa, basi tulobakia tutapambania mziki wetu kuhakikisha unafika mbali.
Sasa tukimzungumzia Meja Kunta, kuna hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kati yako wewe na yeye.
Dulla pia
Unaonekana kama kuna bifu fulani hivi ambalo linazidi kukua. Tukiangalia huku Meja anazungumza hiki, wewe unazungumza hiki. Meja anazungumza hiki, wewe unazungumza hiki. Kwenye kile ambacho alikizungumza Meja kwamba kabla hujaitoa ngoma yako, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuisikiliza, kina ukweli ndani yake?
Ni kweli.
Na kwa nini ulipoulizwa ulisema oh, yule mtu alinipinga sijui na nini akaniambia nisitoe na nini?
Alafu ngoja nikwambie, unajua watu wanashinda watu kuelewa. Unaona mimi hapa? Mimi naweza nikakupa wimbo wangu ukautazama na usifanye lolote. Yaani kama kuna mtu ataogopa leo labda msanii wa Singeli kunisikilizisha wimbo wake kwa kuhisi labda utaibu au labda atalogwa, mimi siogopagi chochote. Mimi nakupa nyimbo yangu nasikiliza, ukimaliza naondoka.
Okay.
Kwa hiyo nilipenda tu nikamwambia mwanangu ngoma hapo sikiliza, lakini sidhani kama eti lile lingeweza kuja kuwa tatizo.
Okay.
Ni mchongo tu ambao ulitengenezwa watu waonekane wana tofauti basi, lakini Meja mimi ni msanii ambaye namjua, yani namjua vizuri, anafanya muziki mzuri na namkubali. Kwa hiyo sidhani kama ni kuna sababu ya mimi naye kugombana, ikiwa kila mtu ana matatizo yake, ikiwa kila mtu ana muziki wake anafanya mwenyewe, kila mtu ashinde mechi zake.
Subiri kwanza, kuna maswali mawili tunamuuliza mwisho. Aha.
Hilo ndo la msingi.
Sawa, mara ya mwisho kuwasiliana naye Meja ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni juzi tu hapa, nilikuwa Dodoma.
Kwa bifu hakuna.
Nikamwambiaje, hatuna tatizo. Yaani nimewasiliana naye juzi, nilikuwa Dodoma nakumbuka. Alinicheki, ni Dodoma hapo. Nilikuwa Dodoma alinicheki. Tukaongea fresh.
Okay, sawa.
Twende Mo. Mo, we good? Kama unavyoona hapa tuko na Madam Rita, moja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki nchini Tanzania, na yuko kwa ajili ya tuzo za muziki Tanzania. Madam, habari yako?
Nzuri, habari.
Salama, hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Kwa sasa hivi tunakuona ukielekea ndani, kipi ambacho unatamani kukitazama huko ndani hasa kwenye tuzo za leo?
Nataka kuona washindi, nataka kuona ambao wana deserve wanapata awards.
Haya.
Yes.
Sawa, lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao wanasaidia sana vipaji vya muziki Tanzania. Unahisi watu kulalamika kuhusu tuzo wako sawa au kuna namna ambavyo unaweza ukawarekebisha?
Ni rahisi kulalamika, lakini kunatakiwa ukiwa nalalamika uwe na solution pia, kwa sababu mambo ya tuzo, mambo ya mashindano, kulalamika hakuwezi kukosa hata siku moja. Iko hivyo duniani kote. Kwa hiyo kitu kama malalamiko lazima kitakuwepo tu always.
Kwa washindi ambao wamewahi kupita kwenye mashindano yako kwa maana ya Bongo Star Search, kuna ambao wapo kwenye tuzo hapo. I mean, leo wanaenda kupata labda tuzo zao pengine. Unataka kuambia nini watoto wako ambao umewatoa mwenyewe?
I'm so proud of them and iko siku tuzo 15 zitaenda kwa washiriki wa BSS one day as long as I'm alive. Maybe I'll be alive, but I know they will because wa vijana wetu wanajua kweli wanafanya vizuri na yes, nawatakia kila la heri ambao wameshiriki na wakipata tuzo nitakuwa nimefurahi sana.
Madam, mimi nikutakie usiku mwema.
Asante.
Sawa, madam, mimi na swali moja la mwisho. Kuna vijana wengi ambao wametoka chini ya BSS na wanafanya mziki bado. Tulikuwa tunatamani kuona mashindano yakiwekwa labda kwa wale vijana ambao walipita kwenye mikono ya BSS ili tujue kwenye ile mikono yao madam labda anawaona kweli wana nafasi fulani na kuwatolea zile tuzo ambazo zinatoka kwenye BSS. Tukiacha hizi tuzo ambazo wanapata labda mshindi kapata kiasi fulani, itokee sasa tuzo zimewekwa kwa ajili ya wale washiriki ambao waliwahi kushiriki na pia wakashinda. Tunatamani hicho kitu kwa BSS, yani wale washiriki wote ambao waliwahi kushiriki na wakashinda ambao wapo kwenye industry ya muziki.
Tuzo ziwekwe wapi? Washindane tena?
Yes.
Ah, idea nzuri. We'll work on it. Any other question?
Tutaiona siku moja tutaiona.
Nimekuambia idea nzuri, we're gonna work on it.
Sawa. Asante kwa muda wako madam.
Shukran sana.
Kwa nini wana
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.